Muona huyu kiumbe kwa macho yake sasa. Eh bwana we, bonge moja la kiumbe wa ajabu, ni aina ya samaki lakini la ni mmoja kati ya samaki wa ajabu kweli. Hey. Sasa mambo jinsi yanavyopata kuweza kwenda ni balaa. Seng mama alisema, Seng nisubiri hapo hapo, tulia hapo usitoke. Binti anaogopa na ilibidi atoke. We tulia hapo hapo, unaenda wapi binti yangu Seng? Seng anamfuata mama yake kule. Wewe we binti, anasema baki hapo hapo usitoke. Eh bwana, ndipo samaki alitoka na alichokifanya ni kumnasa bibi Seng. Mama yangu we, mwanangu Seng, we Mrs. Gen usende. Mama hakutaka kumwacha binti yake, ilibidi amzuie. Huyu samaki balaa, nakwambia wanakijiji ilibidi waje kumtolea msaada, kumsaidia. Mambo yamekuwa ni mazito, kila wanachokifanya wanaambiwa, mara kavutwa nywele, mara kavutwa sikio. We leta kisu, kisu kwa wapi kisu mama wewe? Leta kisu jamani. Baba alikiona kisu alikwenda kumkata nywele mtoto. Sasa mwanangu Seng, aya, alikamatwa tena. Ba, aise, sasa mzee anaamua kwenda kujitoa kimasomaso akamkata. Eh bwana we, mtoto huyu anakwenda chini, mama yangu. Mama akawahi kumdaka fasta binti yake. Akasema usijali binti yangu, usiogope, mamako niko hapa, mama yangu. Hatimaye pale pale mtoto alivutwa na yule samaki na akazama naye chini ya maji. Eh bwana we, mama alisema usinitanie wewe Mrs. Gen, usende huko. Hatimaye binti ilibidi aingie katika maji kwenda kumwokoa mtoto wake. Akamwambia samaki, toka mwenyewe huku, njoo hapa kama wewe jasiri ni ngangari kidume, basi njoo hapa, mpuuzi mkubwa wewe Mrs. Gen. Mambo ni mazito, mama anamuhitaji binti yake na ameshachukuliwa na yule samaki. Piga kelele, samaki huyu hapa wewe. Mama hata nguvu ya kupiga kelele iliisha. Umeniita mama, najua kwamba umeniita hapa, ulikuwa na shida na mimi ama shida na binti yako, si ndio? Sasa kama una shida na binti yako, twende nikupeleke pale ambapo binti yako yupo. Mama hakuamini huyu samaki jinsi alivyo. Alisema nirudishie binti yangu tafadhali na kuomba. Samaki ana mikono, akamtafuna. Hey, hey. Alisonga mbele, piga mkia, watu wote naambiwa pwiriri. Eh bwana we. Sasa bahati mbaya huyu mama ambaye naye alikuwa na mtoto mdogo, kitanda cha binti yake hicho kikaanguka. Jamani, tafadhali msaidieni mtoto wangu. Kitanda hiki kinaelekea kule ambapo alipokuweka ule samaki. Bahati nzuri sasa msaada ulikuja fasta, yule bwana mdogo alijitambulisha ya kwamba yeye ni mwokozi.